Wakenya wengi wanapoendelea kukabiliana na hali ngumu ya maisha, serikali ya kaunti ya Kakamega imeanzisha mpango wa kujenga nyumba 360 zitakazowasaidia wajane na familia zisizojiweza.
Kila ward imepata beneficiaries sita, and this is going to be an annual program. Kila mwaka tutakuwa tunajengea wale ambao hawajiwezi nyumba sita kwa kila ward, tunawapatia malazi.
Gavana Fernandes Barasa akisema wanatumaini kuwa kwa muda wa miaka 5 ijayo wataongeza idadi ya nyumba zitakazokuwa zinajengwa kutoka nyumba sita katika kila wadi hadi nyumba 10 kila wadi. Watakaonufaika pia wakitarajiwa kupokea blanketi mbili na 2,000 kama kiinua mgongo.
Umeona pale mattresses, na kuongezea juu itakuwa kila mtu anapokea shilingi 2,000. Hiyo ndio kazi ambayo tumekubaliana tutasaidia dada zetu na mama zetu, haswa mama wajane na wale ambao hawajiwezi.
Kwa upande wake, waziri wa michezo na jinsia Moffat Mandela aliongeza kuwa wanapania kujenga matanki katika nyumba zile. Aidha, watakaonufaika wanatarajiwa kuajiriwa na serikali ya kaunti chini ya mpango wa kazi mashinani ili wawe wanapata tonge.
Ambacho tunakifanya mwaka huu ni kwamba katika hizo nyumba tunajenga nyumba na tunaweka tangi la maji ili wale ambao wanaishi katika nyumba hizo wasiweze pia kuhangaika na masuala ya maji.
Nimesema katika ile kazi mashinani, they should be given first priority. Kazi mashinani ambayo tumetangaza kuanzia mwezi ujao, wale wote ambao watafanikiwa kupata hiyo nafasi ni wale ambao hawajiwezi.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.